Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaingia ndani ya mlango mwingine, ad-da'wa wal bayinat, kudai mtu madai yake kwenda kushtaki, walbayinatu na ushahidi. Naam, tunaingia katika darasa nyingine. Ad-da'wa lughatan at-talabu wat-tamanni. Neno hili la ad-da'wa ambayo ina alifu ya taanisi katika lugha ya Kiarabu, maana talabu kutaka, watamanni na kutamani. Wa shar'an, na katika sheria, ikhbaru shakhsi, kutoa habari kwa mtu, yani kutoa habari yeye, bihaqi lahu, kwa haki yake. Wewe unatoa habari kwamba una haki, sawa eh? Ala ghairihi, juu ya mtu mwingine, inda hakim, mbele ya hakim, au muhakamin, au yule watu wamemchagua huyu bwana tumemweka sisi hakimu wenyewe, baina wale wagomvi wawili, muhakim. Wal bayinatu, na bayinati jamu bayina, hii ni jamu, hii mufradi yake ni bayina. Ushahidi mmoja unaitwa bayina. Ushahidi si kwa zaidi ya moja kwenda mbele, mbili, tatu kwenda mbele, tatu kwenda mbele, yaani kuvuka mbili, bayinatu ndio zinaitwa. Sasa Sheikh akatumia bayinatu kwa jamu. Wa hiya ashuhudu, ndio ndio bayinatu, maana ndio mashahidi wale waliokusudiwa hapo, sawa. Ad-da'wa lughatan, katika lugha anasema alifuha litaanithi. Hii alifu iliyokuweko ni ya taanithi. Alifu ndio hiyo yeye tuliozoea sisi kusema yeye ni alifu inaitwa hivyo, sawa eh? Hiyo anasema litaanithi ya kike hiyo. Watu wa lugha akieleza hivyo wasema kwa shafahamu. Ka alifi habla, kama alifi ya habla. Habla mwanamke mwenye ujauzito, mfahamu eh? Ile alifu mwisho ya taanithi, basi mfano wake ndio kama hiyo dawa. Waqad tuannathu bitai, wakati mwingine hutoa ukafanya taanithi ya te, fayuqalu da'watan, ikaitwa kwamba da'watan badala da'wa, utoa te hasa taanithi. Hii alifu si ya taanithi iliyotajwa mwanzo hapa, sasa utoa te hasa ikaandikwa da'watu hapa, imeandikwa da'wa, ikaandikwa da'watu, ndio shekha anaelezea. Wakati tuannathu bitai, wakati mwingine hufanya taanithi kwa te, yani kwamba te ya taanithi, te ya kike, fayuqalu da'watan, huitwa da'wa. Lakini almashhur, lakini ilikuwa mashhur, anna da'wata bitai, kwamba ile da'wa ya tai ilikuwa ya taanithi, takunu bid'awati ila ta'ami, ikiwa kweli inakusudiwa kwamba kumlingania mtu kumuita kwenye chakula, mtu kaalikwa chakula, inaitwa da'wa. Kiona kadi zile na mashikarabu na mtu anaweza kuandika maneno alafu akatia neno dawa, indana dawa, akataja maelezo pale akalitia neno dawa tu, akitumia kama ni masdari tu basi bila kutumia filu. Kaita akamwalika mtu kwenye chakula, anza kuandika maneno natasharafu bikum an wanatamanna bikum an tahdhura, akamwambia mtu mmoja an tahdhura da'watana, yani mwaliko wetu, bimahalin kadha bali kadha tarehe kadha. Akatumia neno kama dawa, akatumia kama ismu pile ya masdar. Haya, akaendelea kusema lughatan, katika lugha atalabu kutaka, watamani na kutamani. Hiyo adawa katika lugha ni kutaka na kutamani. Naona maneno yanavyokwenda katika lugha, lakini katika sheria hiyo dawa maana yake nini? Washara katika sheria ikhbaru shakhsi, kutoa habari kwa mtu. Nambari mbili, minhu qawluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, Walahum ma yad'un ay ma yatlubuna yatamannaun, kutuonesha kilugha kwamba inafanya kazi ndani ya Qur'ani imetumika da'wa. Anasema ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walahum ma yad'un, wana wao kile wanachotaka na wanachokitamani ndani ya pepo. Walahum ma yad'un, wana wao kile wanachokitaka wanachokitamani ndani ya pepo, ndio itumike ndio ai ma yatlubuna wa yatamannaun, kile wanachokitaka wanachokitamani. Naam. Nambari mbili Nambari mbili hiyo watamani. Mimi nimeingia katika nambari tatu. Nambari mbili watamani, sawa? Haya. Wa shar'an, katika sheria, ikhbaru shakhsi, kutoa habari kwa mtu, bihaqqin lahu, kwa haki yake, kutoa habari mtu kuhusu haki yake, ala ghairi, juu mtu mwingine, inda hakimin, kwa hakim, au muhakamin, au ule muhakam. Nambari tatu, sumia da'wa, imeitwa hii dawa lianna almudda'i, kwa kule mwenye kudai, mwenye kwenda kushtaki, yad'u sahibahu ila majlisi alhukmi, anamlingania sahibu yake aje kwenye majlisi ya hukmu, liyakhruja min da'wahu, ili apate kutoka kwenye madai yake. Anamdai yeye, mimi namuita fulani aje kwenye mahakama ili aje kujitoa kwenye ile madai mimi namdai. Kama anataka kujisuza, anataka kujitakasa, hana kosa, sawa eh? Basi ndo maana yake. Qala Ibn Hajar, Sheikh Ibn Hajar al-Haytami rahmatullah alayhi amesema, wa ghairu, wengineo rahimahullah, wa madaru al-khusumati ala khamsatin, mizunguko madari, mizunguko ukhusuma, ugomvi huu unazunguka katika mambo matano, vifungu vitano. Ad-da'wa, kwanza mtu kudai, sawa eh? Wal jawabu, ushakupeleka madai, jawabu inatakiwa pajibiwe, sawa eh? Dawa wa jawabu, wal yamin, na yamini. Yamini nini? La ule jamaa aliyoshtakiwa ajitakase kama alivyosema Mtume sallam. Adawa anasema albayinatu ala almuddai walyaminu ala man ankara, ushahidi utolewe na mtu ambaye anaidai na yamini atakula mtu ambaye anakanusha alioletwa kesi ile kwamba yeye hakuhusika, itabidi alete kiapo, sawa. Na yule aleta madai alete ushahidi. Anasema albayinatu lilmuddai walyaminu ala man ankara, au kama qala sallam, ushahidi alete mtu anayedai na kiapo cha yule mtu ambaye anakanusha mshtakiwa. Alafu haiwezekani tuseme mimi sijahusika lolote, basi hiyo ndio imekwisha kesi. Haiwezekani, utapewa kiapo wapi? Eh bwana, naam. Wa madaru khusumati ala khamsatin, na madari maki mizunguko ya hii mzunguko wote unaopatikana katika magomvi juu ya mambo matano. Adawa, kwanza ipatikane dawa ile kudai, waljawabi na jawabu, waliyamini na yamini. Adawa waljawabu walyamini ya tatu. Alafu atakwambia yepe memhusu almudai na yepe memhusu muddaa alayhi, yepe namdai yanamhusu katika matano yule ambaye anashtaki, na yepe katika matano anamhusu huyo aliyeshtakiwa, sawa eh? Anasema ad-dawa ya kwanza, waljawabi na jawabu, walyamini na yamini, wanakul na kukataa lile yamini. Maana yake tumesema nyuma kule nakala kataa mtu ima kaingiwa na hofu kula kiapo, anasema siwezi kuwapa mimi bwana, kaingiwa na hofu hataki kuwapa. Haya tumesoma nyuma kule, mtu arudi mwenyewe kwenye tarehe tu mambo nukuli. Alafu anasema nukuli walbayina na ushahidi, jambo la tano. Ithnani, mawili, minha, katika matano, fi janibil mudda'i, haya yamemhusu jamani kwenda kushtaki, sawa eh? Wa huma ad-da'wa wal bayina, ule kwenda kushtaki na ushahidi, haya yamemhusu yule jamaa aenda kushtaki, sawa eh? Atakiwa kwanza alete madai kisha alete na ushahidi. Haya yamemhusu jamaa mshtaki. Wa huma ad-da'wa wal bayina wa thalathatu al-baqiyatu, na matatu yalobakia, fi janibil mudda'a alayhi, yamemhusu yule anayeshtakiwa yule. Nayo ni yapi? Aljawabu walyaminu wanakul, na kule kulikataa. Kwanza jawabu, ajibu mashtaka yamemhusu yeye. Na pili yamini, akikataa kula kiapo. Ya tatu anakul, kwamba pia ana nafasi anasema mimi sitakula kiapo bwana. Yote yamemhusu yeye matatu, sawa eh?
Hii ni mibabi faida tu tufahamisha kutuwekea wazi ya mashekh rahimahumullah. Tayib. Inda sema wa shar'an, katika sheria, ikhbaru shakhsi, kutoa habari kwa mtu, bihaqi lahu, kwa haki yake anayetoka anaidai, ala ghairi, juu mtu mwingine, inda hakim, kwa hakim, au muhakamin, au mtu aliyowekwa na jamaa. Fa in lam takun inda ahadihima, ikitoka kwa hakim au jamaa amemchukua kumfanyia ndio hakimu wao, fala tusamma. Fa in lam takun inda ahadihima, isio ikipelekwa mashtaka kwa mtu asiokuwa wawili hawa, yani sio hakim wala sio muhakam, walimchukua wale wagomvi wenyewe wakasema huyu tumemkubali sisi kufanya na hakimu wetu, sawa eh? Tumekubaliana wenyewe sisi tumemkubali huyu bana, sawa sawa bana, tuhukumize tuna kadhi, eleza wewe bwana, yule anaitwa muhakam. Sasa ikitokuwa haya madai kupelekwa kwa sio wawili hawa, kama watu wengine tu, pelekwa mtu mwingine, watu wakubaliani, mpeleka kwa shehe, jamaa mwingine shehe hamkubali. Mpeleka na polisi, jamaa wengine sema polisi hapafanyiki jambo, basi huwa si dawa hii. Mfahamu eh? Mpeleka kwa mtu mwingine mtaani hapa, tumwendee mtu fulani, lakini mmoja katika wale, lakini sio hakimu wala muhakam, hawajakubaliana, basi haitwi dawa hiyo, mtu akipeleka shtaka lake, sawa eh? Haya, ibada zilizobakia zote hizo naziwacha. Kuna utata utata katikati naziwacha. Katika hiyo taaliki ya nambari 4 tunaona maneno yanafasirika, lakini yana mafumo, haya mafumo ndio yanangesha. Tukifungukiwa tutakuja kueleza, lakini leo naiwacha. Alafu akaendelea kusema walbayinatu na bayinatu, ushahidi. Jamu bayina ni jamu ya baina. Albayinati ni jamu, mufradi ni bayina. Ushahidi unaitwa bayina mmoja, shahidi washahidi wakiwa wengi inaitwa bayinatu. Wa hiya shuhudu, na hapa ilikusudiwa ni ushahidi ule, watu wale wanatoa ushahidi. Namba 5, sumu bidhalika, wameitwa wao kwamba ni mashahidi, huitwa bayinati, liannahum bihim, lianna bihim, kwa sababu ya wao, lianna bihim, kwa sababu ya wao, yatabayanu alhaq, haki nadhiri, yatabayanu alhaq, haki nadhiri, kwa sababu mashahidi. Sawa. Sumu bidhalika fi almadhi majhuli, wameitwa wao kwa jina hilo ashuhud, lianna bihim, kwa sababu ya wao, yatabayanu alhaq, haki nadhiri. Haya, matni na taaliki imekwisha, tutaingia ndani ya sherehe. Ndani ya sherehe anasema ad-da'wa al-bayinat, qawlu ad-da'wa lughatan at-talabu wa tamanni, wa shar'an ikhbaru ash-shakhsi bihaqqin lahu ala ghayrihi inda hakim aw muhakkamin, wal bayinatu yawm bayina wa hiya shuhud, kama tulivyosoma kwenye taaliki. Ad-da'awi hii, haya madai, qad waqa'at mundu al-uhudi sabiqa, yametuka mambo madai tokea zama zilizotangulia mbele yetu, watu walipeleka madai kwa wahusika. Wa waqa'at fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na pia imetuka wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam madai, watu walimpelekea Mtume sallam kudai. Amekwenda mnyama kwa Mtume sallam kushtaki kwamba bwana wake bwana anamtumia tu hamlishi. Mfahamu eh? Watu wamekwenda kwa bwana mkubwa kwamba na Mtume sallam, wanyama wamekwenda kushtaki kwa Mtume sallam, eh bwana, mimi huyu bwana wangu bwana nipatia mizigo wewe ananitumia, lakini chakula hajui kunipa mimi. Kama wanafuga punda hapa, wanakwenda nao wanapakisha mizigo, akimaliza anafungulia kamba akatafuta chakula. Mtu anashuka mjini huku tena, alafu anakamata punda anapelekwa polisi. Ana makosa gani punda anapelekwa polisi? Anaenda kuzuiliwa tena, anatoa kifungoni tena sasa. Mpaka je bwana wake, bwana wake atakwenda wapi? Anajua atatoa upepo yeye, anasema huyo punda mtamzuia, mzuieni. Basi wakati wa Mtume ukienda kwa Mtume basi ndio maana watu wakasema kwamba Mtume sallam katumilizwa kwa wanadamu na majini na malaika na wanyama na mpaka vitu visivyokuwa na roho. Mpaka vitu visivyokuwa na roho. Jana kwenye maulidi yule Alhabib kasema maneno makubwa. Mpaka mawe nini vitu vina nini ile kigogo kile kimekuwaje kigogo kinalia, alikuwa kikipanda wakati akihutubia, ndio membari yake ilikuwa. Hata alipotengenezwa membari kigogo ikawa kinapiga vitundu sasa, kinaguna, msikiti mzima umekuwa ghasia sasa.
Watu wote, sio jambo la siri, labda anasikia yeye tu Mtume, labda wengine wasikie hiyo miujiza. Muujiza ili uko dhahiri, wasikie watu wote. Kigogo kinapiga kelele nini? Unafahamu eh? Ah bwana, imekuwaje bwana? Usiwache mbachao bwana kwa msalo pitao. Naam. Basi zilituka kesi wakati wa Mtume sallam, kama ilivyosema, nyama na kushtaki. Basi wakati fi hadi Rasulullah sallam, waqad jaa fi alhadithi sharifi qawluhu sallam, hakika imekuja katika hadithi ya Mtume sallam, hadithi tukufu na neno lake Mtume sallam, lau utiya nasu bida'wahum, lau wamepewa watu kwa sababu ya kudai kwao, ladaa qaumu dimaa qaumin, ladaa qaumun dimaa qaumin, wangedai watu damu za watu, wa amwalahum, wakadai na mali zao. Wangeja kusema huyu bana kanulia mtu wangu, huyu bana kachukua shamba langu, si umesema tu alafu upewe bila ushahidi. Mtume anasema ndio hivyo, lau utiya nasu bidahum, lau watapewa watu kwa sababu ya kudai kwao, umefahamu? Ladaa qaumun, wangedai watu dimaa qaumin, damu za watu wengine, fulani yule kanikatia mkono mtu wangu, na huyu mtu wangu kapotea sijui kwa, lakini mkono alipokisha ukata, yule bwana kanulia mtu wangu kadhaa, yule ala mjana tukusemea tena mtu ndio apewe naye haki yake. Au mtu anasema fulani kanichukulia shamba langu, fulani kachukua haki yangu fulani. Anasema ndio hivyo, anasema lau utiya nasu bidawahum, lau wangepewa watu kwa sababu kudai kwao, la daa qaumu dima qaumin wa amwalahum, wangelidai watu damu za watu wengine na mali zao. Lakini albayinatu ala almudda'i, lakini ushahidi uko kwa yule ambaye anayedai. Walyaminu ala almudda'a alayhi, na yamini atakula yule ambaye alipelekwa mashtaka kushtakiwa. Sawa, hapo ndio patapatikana kweli. Najua hivyo watajitokeza watu watakula kiapo cha uongo, na wanajitokeza mpaka leo, lakini Mtume kisha tahadharisha hili liamini na uongo ili litamzamisha mtu ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik. Ndio inaitwa aliaminu alghamusa. Kwa nini? Kwa sababu litamzamisha mtu ndani ya moto, aende na maji. Kula kiapo tu. Sasa anaona ndio haki inafanyika kila kiapo, kumbe basi anasema tuna mbali nitakula kiapo. Asijue mtu kile kiapo cha uongo litamzamisha motoni kiapo hicho, naudhu billahi min dhalik. Min ad-da'awi fi ahdi Rasul sallam, katika madai yaliyofanyika zama za Mtume sallam. Wa min ad-da'awi allati waqat fi ahdi Rasul sallam, na katika madai yaliyotuka wakati wa Mtume sallam, da'wa baina Mri'i al-Qaisi bin Abis al-Kindi, madai ya huyo mtu al-Qaisi huyo Mri'i al-Qaisi bin Abbas al-Kindi, sahabiyu sahabu mashhurun min kibari sahaba, mashuhuru katika masahaba wakubwa ridwanullah alaihim. Yaquluna, wanasema innahu min mawalidi Tarim, anasema huyu ni katika wale waliozaliwa katika mji wa Tarim Hadhramaut huyu. Wa huwa fadilun wa shuja'un wa shairun, mtukufu shujaa tena mshairi. Wal akharu, na mtesi wake mwenzake aliogombana naye, ismuhu Rabi'a bin Aidan, fi mahali qurbi al-Ghurfa, huyu karibu na mji unaitwa al-Ghurfa. Al-Ghurfa pia iko ndani ya Hadhramaut. Ghurfa iko katikati baina ya Sayuni na Hota kama sikosei, Ghurfa. Naam. Ismuhu al-Muhtariqa, huyu mtu mwingine huyu anaitwa Muhtarika. Wa huma min al-Hadharimi, hawa ni katika watu wa Hadhramaut, min qabilati Kanda, wanatoka katika kabila la Kanda al-mashhura, mashuhuri Kanda. Tarajumuhuma, tarajuma yao fil Isaba, ipo ndani ya Isaba, wa ghairiha, na katika kitabu kingine sio cha Isaba. Al-Isaba kitabu chi maarufu cha sira, mtaja mambo ya sahaba na nini. Khasama Mrul Qaisi, amegombana huyu Mrul Qaisi huyu ibn Abisi, amegombana nani? Rabi'a ibn Aidan, na huyu Rabi'a ibn Aidan ala ardhin, wamegombana juu ya ardhi. Tanazaa al-ithnani, walivutana na kukoseana hawa kuvutana, inda Ziyad ibn Labid, mpaka kwa Ziyad ibn Labid. Fama batta fi dawahum, hakukata manake yale madai yao, ikawa manake kashindwa nayo manake. Fadhahaba, wakatoka hapo kutoka Hadhramaut ila al-Madinati al-Munawwara, mpaka Madina, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lilmudda'i alaka bayina, Mtume sallam akamwambia yule anayedai yule sasa, ambaye ni nani huyu? Tumesema Mrul Qaisi. Mrul Qaisi akasema alaka baina, anamwambia Mtume sallam, anamuuliza una ushahidi? Qala la, ambia sina. Qala idhan yahlifu, bas Kwa hivyo ale kiapo huyu jamaa huku, wewe huna ushahidi, basi ale kiapo. Tazama kesi inapokwenda hiyo, sawa eh? Qala ya Rasulullah, yule jamaa wa pili akasema innahu sayahlifu, ape yeye. Vipi mimi ape mimi? Watu wanasema kwa mbele ya Mtume sana, mizozo yao bado inaendelea, ndio anatafuta haki kila mmoja, si ndio bwana? Haya. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akasema, man halafa yaminan kadhiban, yoyote atakayekula kiapo akaapa kiapo cha uongo, inama yaqtati'u biha qit'atan minan nar, hakika si lingine huyo anakata kipande cha moto cha hiyo ardhi anayodai eh? Kama sio yake anakula kiapo cha uongo, basi ajue kakata kipande kile cha moto akakichukua, ndio atakwenda nacho hicho. Fatarakaha Mru'ul Qais li Rabia, huyu Mru'ul Qais alikwenda kushtaki, akaliacha ile shamba kumwachia Rabia. Sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiapo kimekwenda kwa huyu jamaa alioambiwa, aliletwa mashtaka, yeye akasema mimi si ape yule. Yule tumesoma nyuma kuhusu mambo ya viapo kule. Yule ana uwezo kuapa na anaweza kunena, akiapa sawa, haitosikilizwa chochote tena, itakuja tu ardhi kwake. Na akitoapa kama atakuwa mwenyewe kapoteza haki yake, kama kuacha nipate haki yangu mpaka nile kiapo, basi katumia uchangu wake, ala kama ndio sipati na wewe unajidai kwamba ndio yako, basi pate na bado utakuja kunipa kwenye mkunazo. Basi kaacha kuapa naye. Tumefahamiana eh? Tulisoma nyuma katika Bulugh Marami. Au hii ndio tunayo hii. Tumemaliza mambo kadhaa. Sio Bulugh Marami. Haya. Wa fi baadhi riwayati, na katika baadhi ya riwaya. Kwa hivyo huyu Mru'ul Qais akaiwacha kumwachia Rabia. Wa fi baadhi riwayati, katika riwaya nyingine, takulu inna Mru'ul Qais, kwamba huyu Mru'ul Qais huyu qala ya Rasulullah, amesema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fa in taraktuha, ambe je mkiwacha je? Qala in taraktaha falaka aljanna. Yule alipeleka mashtaka, ambe mimi mkiwacha je? Ambe falaka aljanna, pepo ni yako. Yakosa wewe ukiwacha hiyo. Sema samehe bwana, pepo ni yako. Mali sikiliza, ndio tunasoma hivi. Kuna kitu kingine maana ndio nakuwa unakwenda kesi haiwi, watu wanasema jaji Msomali na mshtakiwa Msomali, hali unalotaka. Unafahamu eh? Basi ukifika pale ushajua umegonga kuta, basi haya bana, mkubali matokeo. Lakini huko mbele tutajua haki itapatikana kwa nani. Haya, maanaha, maana maneno haya au ma maanaha au ma maanaha, alikuwa maana kama haya aliyosema hapa katika hii. Qala, akasema idhan atrukuha lahu watanazal anha. Akasema basi ikiwa unaniambia mimi kiwacha pepo ni yangu, basi akasema idhan, basi kwa hiyo mimi naiwacha hii ardhi ili niipate hiyo pepo. Sawa eh? Watanazala anha, basi akafanya tanazul, kashuka chini, mateo chini, akamwachia, ambia haya msemo yako sawa. Fahadhi qadiyatu min alqadaya allati waqat fi ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam baina sahaba. Hii ni kadhia ambayo imetuka wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam baina maswahaba ridwanullahi alaihim. Fanakhudhu min hadha dalilun, tunachukua katika hichi kisa hichi na haya maelezo dalili, anna albayyinata ala almudda'i, ushahidi unatoka kwa anayedai. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia alaka bayina walyamin, na kwamba yamin, walyamin, na kwamba yamin ala man ankara, kwa yule anayekanusha kwamba mimi bwana sijafanya kosa wala sihusiki. Wa abis bilbai wa binuni kila majaa, huyo imekuja mwingine anaitwa abis, mwingine anasema anis wa nun. Wa taarifu daawi jamu dawa, na taarifu ya daawi ni jamu ya dawa. Wa maanaha, na maana yake fi lugha, katika lugha at-talabu wa tamanni, kutaka na kutamani. Ka kauli taala, kama neno lake Mwenyezi Mtukufu, walahum ma yad'un, wana wao kile ambacho wanakitamani wanachokitaka, ay ma yatlubuna wa ma yatamannun, wanayotaka na wanayotamani. Wa ama maana shar'i, ama maana ya sheria, fa hiya mutalabatu shakhsi, katika sheria ni kutaka kwa mtu bihaqi lahu, haki yake, inda ghairihi, iliyokuwa kwa mtu mwingine, lada hakim, mbele ladai hakim, mbele ya hakim au muhakam, au yule mtu aliyekuwa kama ni hakim, lakini bishuruti makhsusatin, kwa sharti zilizohusishwa, Au bikaifiyatin makhsusatin, au kwa namna ambayo imekhusishwa. Almuddaa walmuddaa alayhi, hapo tutakuondokea inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu Allah.